Imba ukisema nini? Imba ukisema uwepo wako Bwana. Uwepo wako. Uwepo wako. Hatumwimbii mwanadamu. Uwepo wako. Uwepo wako Bwana. Uwepo wako Bwana. Uwepo wako. Uwepo wako. Haleluya. Uwepo wako Bwana. Uwepo wako Bwana. Imba ukisema, Mungu Bwana ukisema, ambia Jehova leo, uwepo wake, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, neema zake Bwana, uwepo wake Bwana, neema zake Bwana, neema zake Bwana, uwepo wake Bwana, Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, neema zake Bwana Yesu, uwepo wake Bwana, bidii wake Bwana, neema zake Bwana, uwepo wake Bwana, uwepo wake Bwana, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Bwana. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe. Imba ukisema usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe, usifiwe, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe. Tena usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Simba wa Yuda, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Jehova Shama, usifiwe Bwana Yesu, Haleluya, hosana kwa Baba. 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 Haleluya, hosana kwa Baba.
Pigia Bwana makofi makubwa, sadaka ya makofi. Pea Bwana sadaka ya makofi mahali ulipo mpendwa, hata ukiwa nje, ukiwa wapi, pea Bwana sadaka kubwa ya makofi jamani. Hatuja kuja hapa kwa sababu ya mwanadamu, kwa sababu ya kumwimbia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maana thamani tulio nayo mbele za Bwana, hata wazazi wetu wangeweza kutupea, ndugu zetu wangeweza kutupea. Ni kwa sababu ya mkono wa Bwana, ni kwa sababu ya Kalvari, ni kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nataka kusifu Bwana kwa wimbo moja, alafu tukaribishe kipindi kingine. Sifu Bwana kwa wimbo moja, tukafungua anga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu vipindi vingine vitafuatia. Wimbo moja tu, sitaki kwenda. Ukiona naenda signal me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifu Bwana kwa wimbo moja tu, alafu taona vile Roho Bwana tuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Kuna yule anaelewa hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Afanye nini maisha yangu?
Maisha yangu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Anafanya nini maisha yako?
Asumbukia maisha yako.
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 Anafanya nini kazi yako?
Asumbukia maisha yako.
Anafanya nini maisha yako?
Asumbukia maisha yako.
Anafanya nini wazazi wako?
Asumbukia maisha yako.
Oh, milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele
Milele milele, Mungu wa baraka ni nani?
Mungu wa baraka ni Yesu.
Shout hallelujah!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Mwokozi wangu, mimi nitaimba.
Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. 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 Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Cheza kidogo jamani.
Cheza kidogo jamani.
Ufungue Yohana. Yeah.
Bwana ni vilema.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Hiyo masaa inakuja, naomba kila mmoja apate kiti. Bwana Yesu asifiwe. Aliye nje ama ambaye amefika na ako nje, namkaribisha ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani hapa kanisani. Amen. Naomba upate kiti chako, hakikisha umeketi kiti cha mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri baba ako tayari. Meseji yangu ni ya siku ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya leo natakiwa tumalize mapema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine wanaogopa kuja kesho kwa sababu ya usingizi, kwa sababu wamechoka. Hata mimi nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata umeenda kazi umechoka. Sasa kazi umechoka. My friend, Bwana Yesu asifiwe. Hata bado hujachoka ndio unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako siku ya leo ni siku ya kuchukua baraka zetu. Siku ya kuchukua baraka zetu. Usikae mnyonge hivyo. Mimi nimetoka kazi, nakimbia kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Vile mnajua nakaa peke yangu kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kujiandaa, ningesema nimechoka, wacha nilale. Huwezi chokea Mungu. Huwezi chokea Mungu. Haleluya. Pea Bwana sadaka nzuri ya makofi. Kugusa mwenzako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Gusa mwenzako. Haleluya. Confirm kama ako karibu yako, ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni ndugu, ambia dada hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anipungie tu mkono namna hii, nione kama mko kwa nyumba. Nataka kuconfirm kama mmelala ama you are awake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoumba ulimwengu akaumba vyote, akasema ya kwamba na kila kitu ambacho nimeumba, na maandiko ikasema and everything that God created was good. Bwana Yesu asifiwe. Akaja akaumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Genesis 1:26.
Na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Hiyo message sijui ilitokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Amen. Wakaumba mwanadamu kwa mfano sisi.
wetu
Bwana Yesu asifiwe. Ushaijiuliza wetu sisi Mungu alisema kwa sababu gani? Najua kama mtu Mkristo unafaa kuwa mtu ambaye amejaa neno. Neno. Amen. Mtu ambaye amejaa neno, hata majaribu utayapitia. Lakini kuna mahali pengine shetani akipita anaambiwa, you, there is a red line there. Never try to cross there. If you cross, you perish. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akaumba. Verses 26, verses 28 inasema kwamba and God blessed them. Go and be fruitful, multiply and subdue the earth, have dominion over the universe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anifungulie pale jamani, ya Kizungu ndio inaletanga mzuri, lakini nisomee tafsiri ya Kizungu ndio inaletanga with a bigger meaning. Bwana Yesu asifiwe. Genesis haiko hapo. Fungua Genesis haiko hapo my friend. Hallelujah. Piga Bwana Yesu makofi. Na pia usome neno. Fungua Genesis. Hallelujah. Genesis 1:26. 1:26 Genesis 1:28, I mean, verse 28. Hallelujah. Akawaumba aliposema ya kwamba na nimewabariki ama mmebarikiwa, nendeni mkazaane, mkawe na mamlaka juu ya ulimwengu. Sio kuzaana hiyo unafikiria uzae watoto 7 ama 12. Bwana Yesu asifiwe. Subdue the earth. Amen. Nendeni mkajenge, nendeni mkatengeneze miji. Amen. Mkae watu ambao walibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jehova akazungumza na Ibrahimu akamwambia kwamba ondoka hapa ukaenende huko, mtumishi wangu, uende ukabarikiwe huko. Acha mke wako, acha familia yako, ukaenende kule ukabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Mungu lilikuwa ni kutuumba na kutubariki, kutupa uwezo, kutupa mamlaka juu ya vitu vyote. Lakini adui anapoona vile maisha yako hafurahii vile Mungu alivyonena hayo maneno. Nisomee tafadhali ndugu yangu, ama leta mwenyewe. Leta mwenyewe. Haleluya. Maandiko inasema katika kitabu cha Mwanzo 1:26 28, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa bahari, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 29, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu iliyo juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenyu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la mtu Mungu kumuumba mtu ilikuwa ni mtu abarikiwe. Amen. Lakini siku hizi shetani aliposikia hivyo akaona wivu. Amen.
Najua wengine mnafikirianga shetani ndugu yenu. Bwana Yesu asifiwe. He was the leader of conference. Sio unaonanga wameweka hapo tutuni ati Yesu ndio huyo, ati Yesu ndio huyo. Kwanza hakuna kamera ilishaipiga Yesu. Kama uko na kitu kama hiyo kwa nyumba yako umeweka kamera ya Yesu, enda uchome hiyo kitu. That's idol worship. Bwana Yesu asifiwe. Kamera ilikuja miaka mingi sana. Amen. Around miaka 800 kabla Yesu alipozaliwa akafanya kazi kwa miaka 33 na nusu, akafa akafufuka akaenda kwa baba yake mbinguni. Miaka ikaishi miaka 800 ndio kamera ya kwanza ikapatikana, ile inapiga tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sasa unatoanga wapi? Unaweza unatoanga. Ushaifuatilia watu wanaact movie ya Yesu, wanakuanga watu. Hata mwingine siku nyingine alikuwa anasema, "Do not worship me. I'm not Jesus Christ. I'm just an act of the film in the story of what Jesus did or what Jesus was doing." Nani anakubaliana na mimi? Nani anakubaliana na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio Yesu. Hakuna mtu alipiga Yesu picha. Hakuna Yesu jua Yesu ni kana gani. Amen. Huyu mtu ni mjanja, na anapokung'oa hewa you will not realize. Wakati shetani atakung'oa hewa hivi, hautagundua. Mimi ni muombaji, mimi ni mwimbaji, msomaji neno mkubwa. Haleluya. So anapigwa makofi kwa akianguka, sio? Kaanguka tu. Bwana Yesu. Yeye ako na kanisa la watu sijui mia ngapi. Huyu jamaa ameenda. Ule rafiki yangu mlimuona hapo. Amen. Alianza kufanya unabii akiwa class 4. Haleluya. Yeye alizaliwa nayo. Amen. Nilikaangu tu lakini vile mwili ni kubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amempa kibali kwa sababu ya hiyo. Amen. Huyu jamaa ni mjanja. Hautajua wakati Musa alifariki. Amen. Mungu akamwambia Musa, "My servant, go and I will kill you at Mount Nebo." Enda nikakuua pale kwa Mount Nebo. Amen. Saa hizi mngekuwa mnasalimia Musa namna hii. Habari yako Musa, nasikianga. Alikuwa kwa ile dimension ambayo ilikuwa imepita kifo. If you read in Jude 1:9, the angel Michael wrestled against the body of Moses. Najaribu kumaanisha nini? Adui anafuatilia tangu Mungu alipoumba ulimwengu, akabariki, shetani akaingiwa na wivu, akaenda akadanganya. The enemy pursues, anafuatilia jinsi unavyoendelea, jinsi unavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Akafata mwili wa Musa. Musa akamwambia kwamba may the Lord rebuke you. Akaenda akawacha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anafuatilia mambo mazuri, akiona mambo mahali mambo mazuri yako anafuatilia, anaenda anaharibu. Amen. Ukiwa na mpenzi wako mzuri, umependana, anakuja hapo anaharibu, mkosana. Na wewe usiwe mtumwa wa mtu. 1 Corinthians 7:23, usiwe mtumwa. Haleluya. Amen. Usiwe mtu. So shetani ni mtu wa kufuatilia unafanya nini. John 10:10 nasema ya kwamba adui anakuja kufanya nini? Kuua, kuiba, kuharibu, kuangamiza. Haleluya.
Huyo na adui anakufuatilia tu, kuua, kuiba, kuharibu na kuangamiza. Wakati Bwana alitubariki akatubariki, unaona maisha yako iko mbaya au iende mzuri, jua huyo na adui amekuja kuiba. Amen. Auishi maisha mazuri. Siku ya leo ni siku ya kumwambia Bwana imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Huenda isitendeke kesho ama the day after tomorrow, lakini unajua Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My brother yesterday was challenging me. Kwani hii akili ilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Baba anakuanga mtoto, baba anakuanga mtoto, na mtoto anakuanga, wacha niweke ndani kwa sababu mimi ni wako. Mtoto anakuanga ba God the Father, the origin of all. Father is the origin of something. The Father of your life, the Father of the universe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alikuwa anani challenge hapo mpaka akanitia moyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua ya kujua. Amen.
Amen.
Kwa naongea tu story tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kumbe huyu ameenda hapa iko mbali kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione unazidi mtu umri ukamdharau. Unatembeanga na hata wako kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia akili zako, usitembee tu na watu wajinga wajinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napoongea hivi nafikiri baba anajiandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikanyaga hapo nami namaliza. Si hata namaliza naondoka. Bwana Yesu asifiwe. So kazi ya shetani ni kuja kuiba. Tutafanya nini tumshinde huyo adui? Mungu alipoumba alitubariki. Wewe imagine saa hii unafaa ukuwe na gari, una drive, unajenga mansion. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri mwingine Uganda alisema hatutaki bungalow. Bungalow inamaanisha bungalow, bungalow. Yani bungalow. Sijui nitasema Bwana Yesu asifiwe. Ati hizo hataki washiriki wake wajenge. Will be bungalow. Amen. Nataka watu wajenge mansion. Bwana Yesu asifiwe. Nani ako na hiyo imani? Nani ako na hiyo imani? Maana Mungu alipoumba, we are challenging God through scripture. Through scripture. Na wewe kama haujajaa neno ndani yako, you are on dangerous track. Bwana Yesu asifiwe. Kabla baba ingie, mtu anafungulia Waefeso 6:10. Tutafanya nini tushinde? Kwa sababu ya adui anapiga, anakuja sana. Mwenye anaandika andike second First Peter 5:8 pia. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anaandika andike Exodus 15:13. Bwana Yesu asifiwe. Waandike wa kusoma wasome tu. Utaenda usome. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ufungue wapi? Ephesians 6:10. Leo tumemaliza around 8:30. Bwana Yesu asifiwe. 8 ama 2. Najua iko ndani nasema ati 8. Jimmy sijuangi masaa. Usiku imeingia nilale, asubuhi imefika niamke. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza 2:30. Nimesema Ephesians what? 6:10. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema namna gani? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya hili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndugu yangu, wale wanaendanga siku ya saba, niambia kwamba hakunanga kitu kama pepo. Hii ni nyanya yake ndiye aliandika.
Bwana Yesu asifiwe. Yenye yake ndiye aliandika hii. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ati hatuaminingi hakuna pepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye aliandika hii. Bwana Yesu asifiwe.
Nachunga wasikupige ngumi.
Katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Silaha zote za Mungu, sio sword, sio kitambo nilikuanga na ile mrefu kwanga kwa kitanda, nafikiri iko nyumbani mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya ulimwengu, Bwana Yesu asifiwe, ya kujilinda, mtu akikuja vibaya una Mkitwaa ngao ya imani, the shield of faith. Bwana Yesu asifiwe. The shield of faith. Haleluya. Ambaye kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu ambaye hataki uendelee. Huyo shetani hataki uende mbele. Amen. Akikuona na kakitu kwa mfuko anagonga. Amen. Nasema tuweke ngao. Inasema namna gani? Ngao namna hii. Amen. Hebu shika namna hii. Shika hii. I like using examples. Amen. Shika tu mzuri. Amen. Hiyo ni maandiko. Amen. Ngao ya imani. Ukiwa Mkristo na hauna imani, hiyo ni bure.
Amen.
Haleluya. So huyu adui anapopiga, anapiga. Ta. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Ta. Haleluya. Akiona ausikii, anapiga ta. Bwana Yesu asifiwe. So umeona ni ngao, una ngao ya imani, the shield of faith ambayo inakulinda. Adui anapotoka huko anakuandama, hiyo ngao ambayo ni imani inakulinda katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ukimuomba Bwana, mwambie Bwana, nipe imani nikaweze kushinda vita. Amen. Maana bila ngao huwezi shinda vita. Ukienda vitani lazima ukuwe na ngao. Sasa mliona posta akidemonstrate hapa, wanakuanga hapa. Ukileta sana anaweka hapa ngao ya vita ili kukinga silaha zote za adui. Bwana Yesu asifiwe. Nani ashaona kuku ikifunika kifaranga? Inafunikanga namna hii. Mvua ikija inagonga mama, ikikuja inagonga mama. Bwana Yesu asifiwe. Mawe ikija inagonga mama. Haleluya. Jua ikija inagonga mama, lakini ako ndani namna hii. Kama hakuna kitu ya kukinga ama mzazi wa kukinga vile vifaranga, can they survive? Hallelujah. I'm asking somebody, can they survive? Haziwezi, kwa sababu hazina kinga. Kwa hivyo kama huna imani, wewe ni kama vifaranga ambavyo havina wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Adui akija ule kunguru, anaitwa kunguru ama mwewe, akija atapita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kisa kingine nikasema kwamba mostly vijana ambao tunaishi mijini Tuko na shida kubwa. Usipomtafuta Mungu, ukikaa tu hivi, shauri yako, shauri yako, hata ukaangi town sana, ukaangi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
You have started switching off. Bwana asifiwe. Tutaomba tu itarudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So ni vyema tujikinge na imani. Haleluya.
Amen.
Na imani, the power is the son of faith. Ndio maana mtumishi anakuja anasema, receive the grace in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Receive what you have been yearning for for long in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kama hauna imani hautapokea. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana imani na nguvu za kuachilia, lakini akiachilia kwa mtu ambaye hana imani, huwezi kupokea kwa sababu huna imani, hauna hiyo silaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Verse 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu, the helmet of salvation. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chepeo ya wokovu, chepeo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Chepeo ni helmet.
Amen.
Ukijifunika hata ukianguka chini kichwa haiwezi umia. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukianguka chini kichwa haiwezi fanya nini? Chepeo ya wokovu. Ukitaka kuwa na kinga, kitu cha kwanza lazima ukue mwokovu. Kuna wengi hapa wanasemanga wokovu lakini hawajaombewa hiyo sala. Hawajaombewa. Niliombea hiyo sala the year 2008. Ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikipewa hili jina Peter, kunitoa huko niende huko 2008. Bwana Yesu asifiwe. Sala ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaiombewa na kama apostol akisema, sema Bwana Yesu, siku ya leo nimeokoka. Nimesema kutusi watu ni vibaya. Haleluya. Nimesema kukasirika ni vibaya. Amen. Nimesema kuchukua wanawake wa wenyewe ni vibaya. Haleluya. Nimesema kuchukua mabwana za wenyewe ni vibaya. Haleluya. Watu wengine hawananga msimamo. Kama wewe ni pastor, haleluya, kujanga na unatangaza msimamo. Mwingine niliona mahali tu. Haleluya. Hako mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mbele za watu, huwezi sema ya kwamba nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya. Niko na mume wawili na watoto mmoja. Haleluya. Huwezi sema. Huwezi, kwa sababu hauna msimamo, huna msimamo. Haleluya. Tangaza msimamo so that we can know you. Haleluya. Si mnajua sina. Nikuje niwaambie ati niko na, ati sina na niko na yeye. Najua watu wa huko tuko na tabia mbaya sana. Unawacha huko wawili, huko unadanganyana. Ati muokoka Yesu, Yesu wa mgani? Wakwenda wapi? Uongo wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangaza msimamo tukujue. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sio kuja kutuambia mimi naitwa Peter Mdasiri, nimeokoka, Yesu ni Bwana, napenda Yesu. Unapenda Yesu mgani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe unapenda bibi ya wenyewe, bwana ya wenyewe, upendi huyo Yesu. Haleluya. Mwingine alienda huko kwa mtumishi Ezekiel. Sema nataka, niko na makanisa 19, Bwana amenituma nikuje munipatie pesa. Haleluya. Ndio niendeleze huduma yangu, niko na mapasta sijui 19 nalipa. Haleluya. Na Pastor akamuuliza, na uko na Bwana? Ati sina, mlifanya mliachana. Sasa wewe utaombea aje mtu mwanaume apate mwenzake na wewe huna? Hao huwezi fanya, siwezi kuja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu nilisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie mpendwa, siku ya leo, ukienda kanisa ambayo mchungaji ana mke na mnini, mchungaji wa kike ana mzee unless otherwise. Bwana asifiwe. Vile maandiko inasema ukiwa na miaka 65 nitakubali. I will come. I will come. Ukiwa na miaka 70 ni mwanamke uko na kanisa, I will come. I will come. Akina Prophetess Anna walikuwa wazee, wazee wa mama waliobobea katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Si atuko na miaka 35 ama miaka 30. You have a ministry, you don't have a family. Na ukihitaji kazi ya waskofu lazima uwe mtu mwenye adabu na mwanamume wa mke mmoja na mke wa, si mimi niliandika.
Nani alisema hiyo?
Haleluya. Mwanamke wa mume mmoja na mume mke mmoja, mtu mwenye adabu, mtu mkaribisha. Sasa ni mkaribishaji.
Siku hizi wakaribishaji hapo
Sasa haleluya. Nisikia mwingine akisema ati apostle ati anapenda ati watu wenye wako na pesa. Watu wako na pesa, apostle anapenda watu wako na pesa.
mtu mwendawasimu
Ati watu wako na pesa anapenda wala sio. Hakuna mtu angekaanga hapo. Hakuna. Hata mimi singekaanga hapo. Simpeange ka kitu.
wewe unanipeanga ngapi? Na nakupenda kule
Bwana Yesu asifiwe. Hata anapenda wale hawana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama umeenda huko umepatana na zako, usilete hapa kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Usilete kisirani. Na niliambia mwingine, hiyo kitu unaongea, wachana na hiyo kitu unaongea. Hasiki. Mara ya kwanza ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikutana, sema kukutana na kiboko.
huko Mbappe.
Sema kukutana na kiboko.
Yako.
Haleluya. Sio mimi. Hiyo ni yangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utangaze msimamo. Haleluya.
Amen.
Amen. Nikamwambia usiongee vibaya. Nikamwambia kwa mimi nikitoka wacha ninyamaze tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi najua ile kazi ya kuhani ambaye ako committed kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Kuhani ambaye ako committed kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. So leo wewe ukisimama leo tutangazie msimamo. Na hii kanisa vijana mko na mchezo mwingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unataka kuwa mtumishi mwimbaji. Haleluya. Na hauna mwenzako, hiyo ni makosa. Biblia imekataa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imefanya nini? Mimi bado nakosa huduma. Niliambiwa hivyo, ningoje. Posta aliniambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bado nakuwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima niwaonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako kuwa na msimamo.
Kuwa na msimamo.
Vitu vingine nasikianga hasira. Huyo mtu nikimpata nasikianga hasira sana. Hasira kubwa sana.
Amen.
Amen. Apostle, is it good a woman to call herself apostle?
Hizi majina zinawakosea sana.
Hallelujah.
Amen.
Anaitwa Apostle Mary.
That is just names. Hata sina chochote.
Bwana Yesu asifiwe. May cannot come there. Bwana Yesu asifiwe. Utaniambukiza hivyo tu.
Kuna mmoja kule kwa TV alikuwa alidivorce mume wake. Apostle alidivorce mume wake. Mwanamke ndiye apostle, but akadivorce mume wake. Akaoa mwingine interpret.
Akawa interpreter. Hallelujah. Na leo ni kesha ya Gen Z. Hallelujah. Gen Z.
Kwa sababu sina haraka ya kuja.
Hata mwingine aliniambia ati huyu ule uko tunaenda ule ni mdogo ako na miaka kama mtu ako na miaka kama 32 hivi. Ati apostle ako na 32.
Ati ako na
32.
mwambie mito naweza vuka hizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Gen Z ina rangi tu hapo. Sasa tuko tu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Sio miaka sana cheza hata kushinda. Sasa hii tunaimba wimbi au ombi.
Even baba yangu ni mdogo kuniliko.
Alisema kuna 39.
39.
39.
Namwacha na sijui nne ama tatu. Ndiye baba yangu. So kibelebele yenu hapa natumia hapa nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Natumia the grace.
Hata mjaka. Mimi hata naona hakuna mambo nimeona mengi lakini sijaanza. Ni kama hata nazaliwa leo. Usijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Don't try. Nikamwambia usijaribu. Wewe kama ulitoka wewe nyamaza na usizuie huyu kukuja akusikie. Kitu ilifanyika yeye akujua, nitamwambia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ongeanga. Najua unajua nasikanizanga line mbio sana.
Blue Estate kuna mmoja amelala hapo. Nimewambia walete sadaka juu ya hiyo mdomo.
Blue Estate ya
huku hivi. Haezi akajifanyia hivi. Juu ya hiyo mchezo tu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mchezo ni mbaya, very dangerous. He'll be crossing the line. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Unatengeneza waadui kati yako na Mungu. Haleluya. Na huyo Mungu ndiye anafaa kulinda. Wakati Yakobo alitoroka kwa baba mkwe wake, alikuwa anaitwa nani baba mkwe? Laban. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia watu wanajuanga vile, huyu anajua anasomanga. Bwana Yesu asifiwe. Anasomanga zaidi. Ona vile ameandika. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia. Haleluya. Alipokuwa anakimbia kwenda, amekaa miaka ngapi? 7. Wamuongeza ingine 7. 7 kuisha. Tena yule jamaa anamwambia tena ongeza ingine. Ah, jamaa alisema hapana. Lakini huyo jamaa pia alikuwa anapenda wanawake. Bwana Yesu. Alikuwa anapenda wanawake Yakobo. Bwana Yesu. Na watu kama hao ndio wanatuambukizanga. Tunatoka kwa hiyo uzao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo uzao. Amen. Ukiona Biblia imesema ya kwamba the king of Persia, Persia zilikuwa the recent Iran, Iraq, Syria, Saudi Arabia hizo. Haleluya. Na watu kama wametoka kwa uzao wa hizo country, uzao wa King Pharaoh, King Nebuchadnezzar. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hata akikosea hayuko tayari kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hata akikuua ni kama ni mchezo tu. Na hiyo uzao imetembea tembea tu. Hata vile tuko hapa hivi saa hii, kuna wale wako hivyo. Kuna wale wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kubali hata akikosa hataki kuambiwa. Haleluya. Hata maandiko imesema kuna tu wale wa shetani amewekea chapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa ibilisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unakunywa pombe, enda ongoza ukunywe zaidi. Haleluya. Hiyo ni maandiko imesema. Kama unakunywa kunywa sana. Kama unasengenya sengenya sana. So hii mdomo ni mbaya sana. If you want to access power, Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ujiondoe na mambo kama hiyo. Huyu mtu akija kuniambia ilikuwa oh, sawa. Siongei kitu. Maana naweza ongea kitu nijipate hapo. Pia mimi niko hapo. Haleluya. Hiyo wacha. Amen. Hiyo wacha ama umi. Simple and clear. Wacha ama umie. Huwezi wekewa mkono alafu hiyo mkono uende uitukane. Haleluya. Hiyo mkono itakuja ikupige ngoto usiku kilala. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao neno la Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya. Sword of spirit. That's the word of God. Kama huna neno hauna silaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza uliza mtu, unaweza niambia kwa mistari ngapi offline? Off head. Bwana asifiwe. Unaweza niambia ngapi mistari ile ulisomanga? Inafika 5. Inafika 7.
Imeenda.
7, 7 hiyo ndio minimum. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwezi Kilonzo, uko na Bible?
Do you have a Bible? You don't have. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu lazima asome neno ndiye akuwe na upanga. Hata ukisema tunakata, tunakata, iwezi katika. Itakatikatika nini? Kwani sukuma unakata? Hati minyororo ya ibilisi kata kata. Without the word it cannot go. It cannot and it will never. Unaona hapa nasomanga hapa kila siku maandiko tu. Saa ingine naweza kuwa kwa gari kitu ina hizi maana ya kuwa na simu, Biblia kwa simu. Simu sio Biblia. Haleluya. Jana my brother alikuja huko kwangu akaniuliza uko na Biblia? Nikamwambia niko nayo. Nikampea kaza niko nayo kwa nyumba. Ya Kizungu tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii sio Biblia. Amen.
Amen.
Hii Biblia hii ni ya kusoma wakati uko safari ama uko kwa gari, kwa kitu kama kuambia na usome hiyo verse kidogo. Haleluya. Hauna neno, upanga wa roho ambalo neno la Mungu upanga. Kata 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 kata. Hey, utajikata. So unaona hapa na wengine wanaanza kuota tu, umekata inakukata saa hiyo sasa. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ambalo ni upanga. Na hiyo Daniel uliona mimi naendanga nayo hiyo, nikienda hata kasi kitu na hiyo nikiwa nayo. Bwana asifiwe. Nikienda Ujaluoni niko nayo. Haleluya. Wakati niliingia nikaenda pale kasi huko Kangundo, Bwana Yesu asifiwe. Naenda nayo niko nayo. Shaona Ezekiel ikiwa maisha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wakiwa hawachangi. Alafu utauliza uko na Biblia? Ati yeye nainua simu ati Biblia. This is not a Bible bwana. Go and buy a Bible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Go and buy the Bible. Hawa ndio wanatuchanganya na kutubadilishia mistari ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ninunue ingine. Haleluya. Usudi ambalo ni neno la Mungu. Yesu angekuwa hana neno ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majaribu yangekuwa magumu. Alishinda kwa kupitia neno. Imeandikwa, it is written, it is written. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kusoma mstari mmoja alafu natuambia it is written. Kuna mwingine ananiambia ati injili ya vitambaa na mafuta ati hiyo ni nini? Soma hiyo ingine inasema namna gani? Yakobo alinena nini kuhusu hiyo? Petero, Paulo alifanya nini? Mtumishi wa Mungu Elisha alifanya nini? Amen. Sio kusema ati ni uchawi. Uchawi ni hiyo unasema, na pia wewe ni mchawi kwa sababu unaombanga. Maombi ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ile shetani alituibia. Satan was the leader of conference. Bwana Yesu asifiwe. So anavanga magauni, mnaonanga gauni ya red anavaa, ameweka ya yellow, anafanya ibada kwa miungu zao. Si gauni ni maandiko yetu kwa Biblia tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na tunavaa, kwani wanavaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakiperform their priestly duties. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule jamaa alikuja akatuibia, akaiba, akapeleka huko. So tukifanya vile wanafanya wanaifanya but the other way round. Bwana Yesu asifiwe. Mbona pia sisi tusifanye? Haleluya. Utashindwa bila neno, utashindwa. Wewe ni muombaji, hauna neno, utashindwa. Amen. Wewe ni nabii, hauna neno ndani yako, utashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A seer is somebody who always keeps consistent in the reading the word of God. Keeps consistent. Ni mtu ambaye anafanya kila wakati, kila wakati. Amen.
Amen.
Na anafuatilia. Haleluya. Mtu mwimbaji, mtu ambaye anasoma neno ili akuwe na nguvu. Ili ukuwe na nguvu lazima usome neno. Amen.
Amen.
Soma neno ukuwe na nguvu.
Amen.
Mwingine akasema hufai kuombea mtu vibaya. Daudi alisema aje? Haya, soma hapo inasema aje? Ati oh, Bwana Yesu asifiwe. Sasa usikuje kunidanganya na mstari mmoja. Soma hiyo ingine uende huko uone inasema namna gani. Baba anasemanga namna hiyo.
Amen.
Soma hiyo ingine uone inasema namna gani.
Haleluya. Usikuje kutuambia hapa ati hakuna, ati Yesu sio mwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani apostle na mama yake amuiti mwana? Amuiti mwana. Huyo mchesho yetu haiti baba yetu mwana, sana muita. Bwana Yesu asifiwe. Na shosho akikohoa anainama kwa sababu yeye ndio mama. Haleluya. Yeye ni mwana. Haleluya. Mimi nasema Yesu ni mwana. Haleluya. Yesu ni mwana.
Mwana.
Amen.
Amen.
Theological doctrines. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada yangu ananiambia ufai kubatiza kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 19:28 inasema aje? Endeni mkahubiri Injili, mkawabatize kwa jina la Baba la Mwana na la nyanya yako ndiye aliandika hiyo. Haleluya. Nasikia nikisikia mtu akisema hapa, nasikia kurusha simu chini. Kurusha simu chini. Haleluya. Amen. Wakirusha na Haleluya. Inapita namna hii. Najua watu wapende ukweli.
Amen.
Kama mchungaji ako na kanisa pale, mimi naambiange ukweli. Mimi naambiange ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Si kutuambia kwamba uwezi, maandiko ukisoma neno la Mungu inasema ya kwamba ukioa ama uoleke usitoke kwa mume wako. Inasema hivyo Matthew 19:2-20. Ukisoma uendelee. Inasema hivyo, hatujakataa. 1 Corinthians 7 ukisoma inasema namna gani? Amen.
Amen.
1 Corinthians 7:23 inasema na msiwe watumwa. Amen. Na akienda, mimi namwambia hivi, huyo alikuwa ananiambia, Biblia inasema kwamba akienda ungoje kidogo uone kana kwamba atarudi, na kama hana imani na wewe haujajifunga. Haleluya. Sio kutuambia ufai kuacha. So some hiyo ingine tu. Bwana asifiwe. What you are telling us we know. Bwana Yesu asifiwe. Haujajifunga.
Hajajifunga.
Na kama anaishi na wewe lakini wewe unaona huyu mtu hana imani. Wacha nitumie mfano yangu sasa, huyu na mimi. Amen. Niko na yeye. Mimi sina imani na yeye.
Amen.
Lakini yeye anataka akae na mimi. Bwana asifiwe. Nimsamehe tukae pamoja. Haleluya. Lakini kama simtaki, lakini yeye pia hana imani ya kuishi na mimi. Na Paulo akasema ya kwamba na haujajifunga. Situambie ufai kuacha. Wakuulia hapo. Wakuulia hapo. Ukufa wakuulia hapo. Haleluya. Kuna mtu ananisikia vizuri kweli? Wakuulia hapo.
Kulia hapo.
Kweli leo ni yenyu. Harakisha tupige mzigo.
My friend. Soma neno na ugundue neno.
Neno.
Uchunguze neno, usome neno mzuri. Bwana asifiwe. Nimwambia my brother, kwa mtu alikuja kufua hii, akasema hata naogopa kufua hiyo. Nasikianga mzuri. Nikiwa na hiyo sionekani. Haleluya. Hata watafute sionekani. Invisible. Haleluya. Amen. Na Elijah akawacha kanguo. Haleluya. Akamwachia Elisha. Na Elisha akafanya nayo maajabu.
Amen.
Haleluya. Sasa hivyo ndio kunaendanga. Haleluya. Soma neno. Ukiwa na neno uko na upanga, uko na silaha.
Amen.
If you have the word, you have everything. Everything. Hakuna ukuwe na neno, ukuwe na revelation. Kama revelation inakushinda, kuja uulize. Bwana Yesu. Nasikia mimi niliuliza ile. Na mwanamke hapaswi kusimama kufanya nini? Nikauliza hiyo inamaanisha nini? Mimi hata sijawahi jua, hata sikuelewa. Baba alieleza haraka haraka. Haleluya. Afai. So usome na ukuwe na revelation. Bwana Yesu asifiwe.
Utajuaje vile shetani alisukizwa kutoka juu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utapiga aje? Utajua unapiga nini? Sasa tupige hiyo. Piga, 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 piga. Na wewe unapiga nini? Hujasoma Ephesians 6:10 to 18. Hujasoma hiyo. Utapiga kitu unajua.
Amen.
Usiwahi piga kitu haujui. You will face the consequences. Hallelujah.
Amen.
Wacha nikwambie. Usiwahi piga kitu hujui.
Amen.
Ndio maana unaomba unamkemea shetani usiku, asubuhi anakupiga kwa sababu huna neno. Umepiga ile kitu haujui, hujui unapigana nini. Vita vyetu sio vya damu na mwili, bali ni za kiroho, kupigana na maroho zote za anga. Utapiga aje kama hujasoma neno, haujajua ni roho za anga, haujui unapiga babu yako amekufa 300 years ago, anakuja usiku. Sasa walikuwa wanasemaje?
Sasa hiyo anamlisha chakula.
Wanasemaje kulisha mtu chakula by force, chakula mingi wanasemaje kwa lugha yenu? Kufundia hivi, anakufinya machakula umepiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni masaa yake ya kupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nakwambia ukipiga jipangenge. Wewe ni nabii, si ajipange. Haleluya. Usome neno lijae kwenye kifua. Unajua kwa nini? Wakati mtumishi anapofunza hapa neno, wewe unapojaa neno, umejaa neno kabisa, utaelewa kila kitu anasema. Bwana asifiwe. Kabisa. Na utaona hiyo neno ni ya maana. Saa ingine huwa anafunza nasikianga asitoke. Lakini ule mtu ambaye ana neno lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wa Kristo ambao Yesu akanena akasema ya kwamba mpanzi akaenda kupanda, mbegu zilikuwa mara ngapi?
Tatu.
Zingine zikaanguka njiani, zingine ikaanguka kwenye miba, zingine kwenye mawe, zingine kwenye udongo mzuri wenye rutuba. Haleluya. Zilizoota kwenye miba, miba ikadunga dunga zikakosa nguvu ya kukua zikaenda. Amen.
Amen.
Zilizoanguka kwenye mwamba zikaota, lakini ikakosa yale maji na rutuba ya mbegu kuweza kukua, zikakufa. Zile za barabarani ndege wakaja wakachukua wakaenda nazo. Lakini zilizoota kwa udongo mzuri. Amen. Udongo mzuri ni huyu mtu ambaye anakuja anasikia neno vizuri na analiweka. Haleluya. Akishaliweka anafuatilia kusoma hilo neno.
Amen.
Haleluya. Anafuatilia kusoma hilo neno. Amen. Unataka kuwa mchungaji, unataka kuwa pastor, apostle, hausomi neno. Sasa wewe utafunza watu nini? Utaambia watu mchele na bikongwa na mafuta. Haleluya.
Amen.
Unataka kuwa muombezi mkubwa, nabii mkubwa, mwimbaji. Bila neno uwezi, you cannot. You cannot. Ambia mwenzako you cannot.
You cannot.
Gusa mwenzako ambie you cannot. Sigusa mora. Gusa huyo. Bwana Yesu.
Amen.
Uwezi. Uwezi hata kidogo. Amen. Lazima uwe mtu ambaye amejaa neno kifuani. Haleluya. Na uwe mtu ambaye ako na revelation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina inakuwa mjinga mchokozi. Mjinga mchokozi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda unajua wale dada zetu na ndugu zetu wako tuna shiriki naye. Bwana Yesu asifiwe. So nikaenda nikafunua hii, nasema wanawake hawafai kufunza. Na kiongozi wake wa dini ni mwanamke. Nikamwambia hebu nifafanulie hapa. Akaniangalia, akacheka na akasema yeye hataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchokozi. Mchokozi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Akashindwa. Akashindwa kwa sababu hana revelation ya neno. Lazima usome neno na ukuwe na revelation. Revelation inakuja kupitia nini? Kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea kidogo. Amen. First Peter 1 First Peter 5. Naweza kuwa nasema kitu ambayo labda mimi mwenyewe sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siwezi kuja kufunza nikiwaambia ati sasa sijui hiyo siku hapo. So ikifika miaka sasa, unajua yeye anaenda mbali, anawacha hapo. Sasa nitakuwa naomba aje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu amekuja hapa anasema nimekosana na bwana yangu uniombe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze kupiga pepo ya talaka. Inamkanga inakwambia uko na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Ama unaipiga usiku unapata wako.
Wengine wa Biblia wakajifanya wakasema wakaenda kutoa pepo kwa sababu ameona wafuasi wa Yesu wanatoa kwa jina la Yesu Kristo. Pepo ikawauliza Paulo, Peter tunawajua, wewe unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watakuuliza hivyo. Sasa najaribu kuepa huko, kuepa, kuepa. Amen. Ndio nikujie huko, nikusikie huko mbele.
Amen.
First Peter 5:8. Nasema namna gani? Muwe na kiasi na kukesha. Wengine sio wamelala. Wamesema aje? Bwana Yesu wamesema aje? Kukula ugali na omena. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kucheza katiboi. Haleluya. Wamesema aje? Bwana Yesu asifiwe. Kukesha na kufanya nini? Naendelea. Kukesha kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Ukiona vijana wanamalizwa huko kwa barabara na mapikipiki na magari, jua ni huyo shetani anazunguka zunguka akinguruma, akikupata hapo huko mkebe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunaenda na apostle ilikuwa tumebebana kwa pikipiki. Sasa akasema enda vizuri, enda vizuri, sisi ni adui ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni adui ya shetani, ananguruma kutafuta mtu ameze. Hebu rudia kusoma hapo. First Peter 5:8. Wengine wanaota.
Muwe na kiasi na kukesha.
Ongea kwa sauti Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Peter na Anthony, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua ina hii kitu sasa ni yenu Bwana. Mwanze kushika. Amen. Ukiona dada amesukuma mate imeisha, unamwambia haya nichukue kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unajua kuna advantage hapa. Mtu hajaijua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeenda mahali kwa sababu ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mahali huko Nairobi ama wapi. Mahali penye hapaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi, muwe na kiasi na kukesha,
Muwe na kiasi na kukesha,
kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi.
Kwa kuwa mshtaki wenu nani?
Ibilisi.
Mshtaki wenu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu achia hapo kwa Ibilisi. Mshtaki wako mchawi saa hii ameenda kukustaki. Saa hii kukustaki kwa miungu. Huyo mtu mwenye anaitwa Grace Mwende hata hafai kufika mahali amekushtaki. Mshtaki wako Ibilisi. Endelea hapo.
Kama simba angurumaye,
Kama simba angurumaye
huzunguka zunguka
huzunguka zunguka
akitafuta mtu ameze.
Akitafuta mtu ameze.
Ammeze.
Ameze. Kukesha sio kila siku ati usiku saa hii. Sasa kila usiku usiku kukesha. Kwa hiyo yaani kufuatilia, mshinde mkifuatilia maombi, mkifuatilia neno, ili adui asije akawameza. Maana adui anafuatilia kile unafanya, anafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiinua kanguo kazuri anafuatilia.
Amen. Ukinunua kiatu mzuri anafuatilia, anataka kuona unaendelea aje. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ndugu yangu mwingine niliona ameposti familia.
Amen.
Naendelea mzuri, nikamchatiza hapo nikamwambia, huko unaonyesha adui meno namna hii. Haleluya. Unaonyesha adui meno namna hii. Na atakuja. Atakuja. Unajua yangu naongea kama story tu. Bwana asifiwe. Kasema hapana. Hapana, hiyo ni imeshindwa. Imeshindwa kwa jina la Yesu iende. Bwana asifiwe. Iende kwa nguvu na mamlaka ya nani? Wewe ni askari. Huyu yule ni askari wako hapa. Amen. Mimi si askari. Ukipewa hiyo silaha utumie mzuri, hiyo unaweza tumia. Huwezi tumia, ndio? Kwa sababu hauna ujuzi ya hiyo, hauelewi. Bwana asifiwe. Lakini uko naye. Amen. Shindwe, shindwe, no power. Shindwe, shindwe, no word. Shindwe, shindwe, no authority. Shindwe, shindwe, no faith. Bwana asifiwe. Itaenda aje? Hiyo ni silaha butu ambayo haiwezi ua kitu. Haleluya. Ni kama kudunga hivi ati hii mshale idunge. Iwezi, ni butu. Uko tu nao lakini ni Yes, uko nao hatujakata. Bwana asifiwe. Ndio wewe ni mwombezi hatujakata. Amen. Ndio wewe ni mhubiri hatujakata. Bwana asifiwe. Lakini ubiri yako na uombezi wako isaidie. Haiwezi fanya kazi. Are you getting the revelation very well? Are you getting the revelation? Haiwezi fanya kitu. Amen. Kwa mamlaka gani? Amen. Posti hapo, hey, tunaendelea mzuri. Amen. Unaonyesha adui nini? Atakuja kukula na maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia hiyo ni dangerous sana. Akasema ameshinda, akasema amen tu. Amen brother. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni dangerous sana. Vile mnafanyanga hivyo ati umepata kamutu unaenda unaposti. Unaendelea mzuri. Amen. Ati kwa sababu juzi uliona baba ameweka. Bwana asifiwe. Wewe ni yeye.
Katakuita Farai.
Umeweka. Haleluya. Haleluya. Umepost hivi. Mnaendelea mzuri. Hizo vitu mnafanya mchezo ujinga tu tunafanyanga. Amen. Mimi sijafanya. Siwezi. Bwana asifiwe. Siwezi. Labda waweke bahati mbaya mwenyewe. Me cannot. Me cannot Bwana. Bwana asifiwe. Umeweka, umeambia adui. Nikamuuliza kwamba sasa umeambia adui sasa shetani, sasa ndio mimi kuja. Ndio huyo sasa mimi niko sawa hapa. Kuja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa kweli? Umeambia adui sasa niko sawa. Wewe kuja sasa. Nishajitayarisha. Na yeye anakuja. Kesho ti, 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 ti. Macho, mapua, meno hakuna. Ametembea tembea akapata mwanya akaingia. Umempa nafasi mwenyewe tu. Na wengine hapa tu, sijui nataka kwenda kwa wapi, unaambia marafiki zako nataka kufanya kitu fulani, jambo fulani. Huyo ni adui, unamwambia rafiki yako huyo, unamwamini aje? Mimi marafiki siwaamini, hata Peter simwamini. Santoka kitu hii. Santoka kitu hii. Siamini marafiki. I don't. Maana ndiye adui wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye adui wa kwanza. Utakapomwambia nafanya hivi, ataanza kufuatilia, ataanza kukufuata. Unaendelea namna gani? Unafanya nini? Mipango yako ni gani? Amen. He walks like a roaring lion. Simba anayenguruma. Ushaisikia simba akinguruma? Nani hajaisikia? Bwana Yesu asifiwe. Akinguruma Impala Park pale Kisumu, na wewe uwe pale Luanda, utasikia sauti ngurumayo. Na ni kilomita kama 7, almost 10 kufika hapo, na ananguruma na sauti.
Sasa wamecompare hiyo na hiyo ni simba, sio shetani. Hiyo ni simba, sio shetani. Sasa ile kitu unafanya mpendwa, kuwa mwangalifu sana.
Amen.
With how you walk, with how you talk, stori zako mnaambiwanga hapa kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Mungu ataweza kutusaidia sana. Amen. Lakini tukisoma tukijazwa na neno. Haleluya. Maadui ni wengi. Amen. Hata haujawamaliza. Ni Mungu anatumalizianga. Kisoma Psalms 91 nafikiri iko hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sijui 10,000 are besides you. Umepiga kamoja lakini 100,000 wako kando. Mungu ndiye anakumalizia. Amen.
Amen.
Tukue strong in the Lord. Not only in the Lord, but also reading the word. Usome neno, maana huyu shetani anafuatilia, mchawi anafuatilia. Baba mkwe wa Yakobo alikuwa mchawi, wanaitanga diviners. Unajua kitu inaitwa diviners? Diviners ni mtu wa aliambia Yakobo ya kwamba na nimechunguza chunguza kwa miungu yangu ikaniambia ya kwamba wewe ndio unafanya mali yangu inakuwa juu. Sasa hakutaka kumwachilia. Jamaa akakaa tu hapo akangoja mwanamke miaka 7. Huyo akasema hata huyu sio huyo, anafaa ule mwingine. Jamaa akakaa na tamaa, tamaa tu. Kwa hiyo kama wengine hapa tu tamaa utakutosheka. Haleluya. Akangoja akasema hapana, hapa ninatumiwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kutoka leo tutumiwa vibaya na shetani. Amen. Hatutatumiwa vibaya, tutakataa, we will refuse in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutatumiwa vibaya kuanzia siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akafuatilia, nimechunguza chunguza kwa mairizi, diviners ni irizi. Alikuwa anaenda kwa miungu anaangalia, kumbe Yakobo ndiye anafanya mali yake inakuwa. Yakobo kufika asubuhi akasema, ule mke wa kwanza mliyenipatia sikuwa nimetaka. Sasa huyu mimi nitaenda na yeye by force. Alitoroka na yeye. Toroka na yeye mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafanya nini? Akazidi kufuatilia, akaendelea kufuatilia Yakobo. Usiku ilipofika, Labani baba mkwe Yakobo akalala. Mungu akakuja akamwambia, haleluya, my friend, huyo mtu unayemfuatilia wachana na yeye kabisa, wachana na mtumishi wangu Yakobo kabisa. Alikuwa amefuatilia aone mahali ameenda, ametoroka na msichana. Bwana Yesu asifiwe. Adui anafuatilia kuona na sisi tutafanya nini? Tutatoroka na vilivyo vyetu, hakuna kuachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako hakuna kuachilia.
Hakuna kuachilia.
Ile ulifanyia kazi lazima upate. Amen. Yale maombi uliomba lazima upate.
Amen.
Ile neno ulisoma lilo ndani yako lazima lifanye kazi kuanzia siku ya leo. Haleluya. Hakuna adui ambaye atatutumia tena. Amen. From today we refuse in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa, hatutatumiwa vibaya na adui. Hata akitufuatilia tunajua tuko na Mungu. Yakobo akatoroka na kilicho chake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kindu chake akaenda. Haleluya. Ai, huyu jamaa bambanga sana. Bwana Yesu asifiwe. By force usiku akilala. Amen. Tutangoja wakilala, tunaona tunachukua, tunatoroka. Tumeenda kama saa hii tunataka kuchukua. Saa hii ni masaa yao ya kuchukua. Niwaambie siku ile nilikuwa natoka huko nilipokuwa nyumbani, mtu alikuwa amevaa kanzu inafanana hapana, hii ni pink. Haleluya. Men are color blind. Tunaonanga yellow ni kama gold, gold ni kama white.
Bwana asifiwe. Ni pink kama ni ile ya Wambui kwa kofia. Bwana asifiwe. Sasa akaja akaniambia, nimelala hivi hivi, ati na wewe hiyo safari unaenda hautafaulu. Hii asubuhi yenyewe hapo akanipigia simu. Sijui kama aliona. Bwana asifiwe. Wewe mahali alikuwa amevaa hiyo kanzu. Wengine wanavaa makanzu wanatumia kwa njia mbaya. Na amevaa ile kofia kama hawa
Mafadha.
Ni Jumari. So ananiongelesha hivi. Kwa hivyo hiyo safari ambayo unaenda kijana hautafaulu. Hautafaulu, hii mwezi lazima ufaulu.
Kama nani?
Ai, nikasema hii ni mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Saa 8:36 nikaamuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaamuka kuomba. Amen. Ninapinga sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu kwa posa akanipigia simu. Niko kwa shughuli zangu za kufyeka. I'm very hardworking person. If you faulu to get me, yes. Hallelujah. Iwe ni nyumbani iwe ni huku. Bwana asifiwe. Ukiona nimekaa hapa ni vile hakuna kazi. Lakini kazi iko mimi nafanya. Kama Yakobo tu, hard working person. Anafanya sio ng'ombe, sio kutafutia kondoo maji, ndio ule msichana amuone, aonekane.
Tafutia kuku maji.
Kama ni mtu anaweza fanya nini? Anaweza liza. Si ati kukaanga hapo tumekaa hapo unataka nani? Wewe unataka nani?
Unawaambia Bible.
Naambianga sister zangu, mkikuwa wadogo wangu my friend, nikawapitishia moto ile mwenyewe kutana nao. Ni vile ni wakubwa nianga hivi wewe hivi. Sasa ingine ukifinya breki una kumbuka nyuma kidogo. Bwana asifiwe. Ningewafanya maneno na wao jamaa wao, ningewafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya kazi aonekane. Amen.
Amen.
Baba mkwe amuone, wasichana nao wamuone. Amen. Unakuwa mtu wa kufanya kazi na bidii. Saa zingine tunaweza kuwa tunalaumu Mungu na sisi tumekosa. Wacha niwaambie siku ya leo. Umekosa jinsi ya kuomba, umekaa ukilaumu Mungu, lakini wewe umekosa kuchukua baraka.
Umekosa.
Amen.
Amen.
Tia bidii, tafuta pesa. Amen.
Ukesyaitwe kainda ukose.
You cannot admire me in my laziness behavior. You can. In my less person. Dhambi ambazo Mungu anachukia. Ulafi, ndio kula sahani 10 ya mchele. Wewe peke yako umalize. Upita hapo uguse maandazi, upita hapo uguse kangumu, uguse mutura, hizo takataka, uguse ulafi. Mungu hates. Amen.
Na
Kitu ingine, laziness. Bwana asifiwe. Hata ukiwa na shughuli wewe unakaanga tu, hutaki kwenda shughuli. Bwana asifiwe. Who will admire you? Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa angetamaniwa angetoroka naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukiwa na bidii, wewe tulia, chukua tu na bidii na tulia. You will see. I'm telling you, you will see. You will see. Kwa mimi ni mjanja saa ingine. Bwana asifiwe. You will do what? Sit and relax. Bwana asifiwe. Ukuwe mvumilivu. Amen. Ukishakuwa wametupiga, wametupiga. Hadi wamepiga akageuza akapiga boko. Bwana asifiwe.
Chema cha jiuza ama mnasemangaje?
Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza.
Haya basi ndio hiyo.
Kibaya inajitembeza. Bwana asifiwe. Ndio maana nimengoja mzuri jitembezee huku kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Inajiuza.
Na Mungu ataitwa kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inajiuza tu, tufanya tu vitu tu. Haleluya. Mtu apendezwe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema hii jamaa hii na ilai.
Hata kama uko na kuanga na nguo moja. Bwana asifiwe. Osha tu ikuwe safi ndio mtu aonange. Amen. Ndio mtu aonange wewe ni msafi, uko sawa. Amen.
Amen.
Hao ni wa kudanganywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kudanganywa. Haleluya. Amen. Na ujanja mwingi utafaulu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda na hiyo ukweli yako sana utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu akamwambia Sara, wakikwambia mwambie mimi ni dada yako. Bwana Yesu asifiwe. Kweli saa ingine naweza kuweka mahali pabaya. Haleluya. Mwambie mimi ni dada yako. Haleluya. Na ile hali alikuwa mume wako. Kati ya jamaa alikuwa anaenda kujaribu Mungu akasema wewe utajua hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watu wa kusoma na neno. Tujae neno. Amen.
Amen.
Ukipatana na wao wanaopinga neno, unapita na wao. Haleluya. Amen.
Amen.
Neno, read the word. Haleluya. Kwanza sisi kama vijana, sisi ndio viongozi wa kesho. Acha Mungu amfanye mzuri. Kuna mtu mzee hapa leo tumeongea mambo ya vijana, mambo ya watu hawajazeeka, watu ambao wako na huduma wanataka kuamka kumtumikia Bwana. Bado tunaenda, hata sijaanza. I'm 7,000 miles away from the starting point. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijaanza, ndio nataka kuanza. Na wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka huyo kijana, huyo ndugu, dada, amen, ambaye ana nguvu ya kumtumikia Bwana. Amen.
Amen.
Unakuja hapa, mtu hakuna kuchukua mic. Chukua mic, start praying. Bwana Yesu asifiwe. Uombe. Si wengine wanapitanga hapa ati nikiomba ndo wanaangalia mimi. Utaniangalia macho yangu. Nilikuona ukiomba, leo nikiomba, alafu vile uliniona ukafanya nini? Humu nakuanga basi. Eti sote sadaka hata mimi nikuombe. Naomba kwa sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unapeana alafu unaomba. Wanapitanga wanaangalia Bwana asifiwe. Na mimi sijakuja kwa sababu ya wao. Wewe kama umekuja kwa sababu ya wao, wewe ondoka, enda na wao. Enda na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sio mtu wa kuangalia watu. Amen. Umekuja hapa kwa sababu yako wewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Pia nimepunguza kusoma verses kwa sababu ningeenda sana. Sijataka tuende sana.
Wapatie sifa wamalizie.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
So tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Enda ununue Biblia, leta hapa waombe, waombe. Biblia is 800 shillings only. Si kukaa na masimu. Yesu asifiwe. Hata uko na kweli? Uko na Biblia? Uko na kwa nyumba?
Hata wengine wako na touch lakini hawana Biblia.
Wako na?
Kwa hizo simu hazina Biblia.
Iko. Haleluya. Sasa ni ya maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inafaa kuharibika. Hiyo inafaa kuharibika kama haina Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno. Nataka DJ asete mitambo kidogo. Amen.
Amen.
Sijui kama baba atakuja leo.
Leo si yuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Atakuja kwa sifa moja tu.
Mwende kesho, mnaenda kazi. Wapi?
Tunajua bana.
Ati najua. Unaenda wapi?
Tunajua Mdasiri hata mambo
Ah, oh, Bwana asifiwe. Hata mimi naenda na yangu ni ngumu kuliko yako. Bwana asifiwe. Ni ngumu. Mungu abadilishe sasa, nikuenge, nikishike, nisimamie. Huyu ni mtu aliye na imani, nisimamie, fanya hii, nifanye hii. Haleluya. Na Mungu ataweza kutusaidia. Anainua watu walio na imani. Amen. Na wasio na imani wanabaki tu hapo kuangalia wengine wakisonga mbele. Haleluya. Sasa usiwe mtu wa kubaki nyuma. Haleluya. Na Mungu ataweza kusaidia. Pia Bwana sadaka kubwa, makofi kusimama tafadhali. Pia Bwana sadaka kubwa ya makofi. Kwani unalia?
Yes. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kumaliza.
Neno imeingia.
I remember on Sunday tulisema mikesha ni nusu.
Tutaenda sana. Amen.
Amen.
Hata sikuwa nataka kupanda hapa. Vile nimeona Mdasili hata maliza. Amen.
Nilikuwa namaliza.
Bwana Yesu apewe sifa. Si niwasalimie basi tuone vile mambo itakuwa. Amen.
Amen.
Niwasalimie tu, niwaambie muende salama, muone Yesu.
Peke yako ndio.
Muone Yesu. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu anapewe sifa.
Amen.
Yeah. So sitaki kuongea mambo mengi leo. I can see kesha ilikuwa ya emergency na tumefundishwa mafundisho mzuri. Amen.
Amen.
Sasa hapo ndio ninatakanga Mdasili ashikilie hapo, lakini saa zingine huwa analala. Haleluya.
Amen.
Huwa analala, hata akikuja alikuwa ameanza kukosa, maana huwa ninataka nikikwambia nikidhaa nikiambiwa na bosi tukutane saa 6, tunakuwa ni saa 6. Amen.
Amen.
Amen. Inakuwa ni saa ngapi? Yeah, 1 2. Yeah, inakuanga ni hiyo masaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii kitu nilinunua ili nifundishe na ninashukuru Bwana. Yeah, nataka tuondoe viti kiasi. Mimi sikuji hapo sana. Amen. Halo. Asifiwe Yesu. Hapo sasa. Salimia mtu mwambie tunaenda Mayuro. Tunaenda Mayuro.
Tunaenda majuu. Tunaenda majuu, tunaenda majuu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Amenibariki Baba, pokea sifa. Amenibariki Dadiwe, pokea sifa. Amenibariki Jehova, pokea sifa. Pokea, pokea, pokea. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Hey! Amenibariki Baba, pokea sifa. Pokea, pokea, pokea. Yeah. Yeah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele? Pokea, pokea, pokea.
Can say everybody is you want to go home. Nendeni nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Can I tell you something before uende nyumbani? Amen. When you put in your